Nishakutaja Mheshimiwa Venant na Mheshimiwa Aida Khenani atafuata.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa hii nafasi. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Igalula nianze kuchangia kwa sababu ufinyu wa muda. Mheshimiwa Spika, mimi nianze kwa kuchangia swala la barabara. Jimbo la Igalula tumekuwa tukipiga kelele mara nyingi, mara kadhaa hapa kulalamikia barabara zetu nyingi hazipitiki hasa wakati wa masika. Lakini kumekuwa na changamoto ya baadhi ya barabara na baadhi ya kata tangu dunia iumbwe, tangu tumepata uhuru hawajawahi kuona katapila la kusafisha barabara limepita katika maeneo yao. Kwa mfano katika kata ya Male, toka tumeanzisha hii kata haijawahi kupitiwa na barabara yoyote kwa bahati mbaya kupitia serikali. Lakini kata ya Nsololo haijawahi kupitiwa na katapila ambayo linasafisha barabara katika kata hiyo. Lakini vile vile kuna barabara za Ipululu kuja Igalula haijawahi kupitiwa kabisa. Lakini kuna barabara za Kawekapina kuja Igalula haijawahi kupitiwa. Ziko changamoto kubwa sana. Mheshimiwa Spika, mimi niiombe serikali kwa sababu tuna chombo na taasisi ambayo imeanzishwa na serikali TARURA. Tuiombe serikali iongeze fedha kwa sababu yawezekana katapila haziendi katika maeneo haya kwa sababu ya ufinyu wa bajeti. Lakini TARURA ikiongezewa fedha na halmashauri yetu ikaletewa fedha kupitia mfuko wa TARURA, nina imani katika maeneo haya na wananchi wataona makatapila yamepita. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna changamoto ya daraja. Jana naibu spika amesema katika jimbo lake kuna watu watano wamepoteza maisha, roho inamuuma sana. Mimi kila mwaka zaidi ya watu 20 wanapoteza maisha katika kata ya Loya. Ili mtu aweze kuja kupata matibabu katika kijiji cha Loya kutoka Mabondo lazima avuke mto. Kila mwaka wakina mama wajawazito, watoto wanaoenda shule wanapoteza maisha zaidi ya 20 kila mwaka. Na imekuwa ikipigiwa kelele daraja hili la Loya tangu mwaka 2013. Nimejaribu kupitia ansari za wabunge waliopita mwaka 2013 mpaka 2015 mbunge aliongea, 2020 mbunge alizungumza, na baadaye akaamua kuwa maji amemfika shingoni, akaamua kwenda kuwadanganya wananchi, akawaambia kuna fedha imetengwa ya kuja kujenga daraja. Mimi mara baada ya kupita kuwa mbunge nilikuja kufuatilia fedha hizo, sijaona fedha yoyote iliyotengwa. Niiombe serikali kwa haya madaraja ambayo ni kiungo ya kijiji na yenye huduma kwa wananchi muda wote, niiombe serikali iwekee kipaumbele. Tunahitaji daraja la Loya lijengwe kwa sababu limeanza kupigiwa kelele ni miaka 10 zaidi. Mimi niombe serikali iweze kusaidia katika hilo. Lakini mheshimiwa, katika bajeti ya TAMISEMI 2021/22 sijaona wametutengea fedha za kuweka vifaa tiba katika kituo chetu cha afya. Mheshimiwa Spika, tumejenga majengo mazuri, serikali imewekeza fedha nyingi. Tunashindwaje kuweka vifaa tiba ili wananchi wetu waanze kutumia yale majengo? Majengo yamekaa kila siku, tunapeleka wanafunzi wanakwenda kupalia, yanakuwa machafu, nyoka wanaingia kwenye majengo. Mimi niiombe serikali kwa hivi vituo ambavyo vimekamilika wapeleke vifaa tiba ili wananchi waanze kupata huduma. Lakini vile vile tuna majengo mengi ya zahanati, lakini kwenye bajeti hii wametuwekea kila jimbo angalau watapata zahanati 2. Mimi nina majengo zaidi, maboma zaidi ya 10 yapo yanahitaji wananchi wameweka nguvu zao, wanahitaji wapate huduma ya afya. Mwananchi anapochangia hela yake ya kwenda kujenga kitu, ana malengo nacho kwa sababu wamepata shida kwa muda mrefu. Kwa hiyo yale majengo, naomba serikali itanue wigo wa kuongeza bajeti ya kujenga haya maboma. Sisi kazi yetu tunanyenyua maboma, lakini serikali mnapokuja na mpango wa zahanati mbili mbili, kwa hiyo mimi itachukua zaidi ya miaka 20 kumaliza maboma yangu. Niombe serikali kwenye bajeti hii watuongezee ili wananchi wanapotoa nguvu zao basi waone matokeo kwa uharaka. Mheshimiwa Spika, mimi nikushukuru, niachie wigo na wenzangu waendelee kwa sababu niliomba tu dakika 5 na wewe umenipa. Asante sana, shukuru sana.
Asante sana Venant Protas.